Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri wakati Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Hashil Abdallah akikagua maendeleo ya ujenzi wa jengo jipya la Wakala wa Vipimo Tanzania WMA eneo la Medeli Makao Makuu ya Nchi Dodoma.
Na leo nilikuwa hapa kwenye hizi ofisi za Wakala wa Vipimo Dodoma kuangalia ujenzi wa jengo la ofisi ambalo linakwenda kukamilika hivi karibuni. Ndugu waandishi, cha kwanza kabisa ni kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametupatia fedha za kuweza kujenga hili jengo. Na katika ujenzi wa hili jengo, dhumuni kubwa ni kuhakikisha tunaboresha utoaji wa huduma katika sekta yetu ya biashara, lakini pia katika zile bidhaa zinazotoka viwandani. Kama mnavyofahamu, Wakala wa Vipimo Tanzania wana jukumu kubwa la kuhakikisha vipimo sahihi kwenye bidhaa mbalimbali zinazotoka viwandani. Kwa hiyo maboresho ya kutoa huduma bora katika sekta ya biashara na katika uendelezaji wa viwanda ni pamoja na kuwa na mazingira mazuri kwa wafanyakazi, lakini pia mazingira mazuri ya utoaji huduma hizo. Na katika hili Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi, na moja katika mambo hayo ni hili jengo ambalo tunakwenda kulizindua hivi karibuni. Ndugu waandishi, kama ambavyo mmeshuhudia, tumekagua hili jengo na tumeona mambo mengi ya msingi yameweza kukamilika, na kwa mujibu wa taarifa ambayo tunayo na uhalisia wa jengo lilivyo, kazi imekamilika kwa asilimia 95.2. Kwa hiyo matarajio yetu jengo hili litakamilika ndani ya siku 20 zilizobakia. Tayari commitment ya mkandarasi ni tarehe 20 mwezi wa pili kukamilisha ujenzi wa hili jengo na kulikabidhi, lakini mshauri elekezi naye ameweza kumsimamia vizuri mkandarasi ili kuweza kukamilisha kazi hii. Kuna ongezeko la siku 40 kwa sababu ilikuwa likamilike tangu Januari, lakini mkandarasi alitueleza amepata changamoto mbalimbali, na niliweke wazi, si changamoto za serikali wala si changamoto zetu sisi ambazo zimesababisha kuchelewa. Ni changamoto ambazo mkandarasi alizipata katika utendaji wa kazi yake, lakini katika kuhakikisha sekta binafsi inakamilisha mambo yake vizuri, basi tuliwaruhusu hiyo extension, na leo tumekuja kuwasimamia, tumekuja kuwakagua na tumekuja kuhakikisha zile siku walizozihitaji ambazo siku 20 zimeshapita na zimebaki siku 20 tu. Je, wataweza kukamilisha hiyo kazi ndani ya hizo siku 20 zilizosalia? Maelezo aliyotupa, uthibitisho aliotupa, kazi tulivyoona imeendelea, ni kwa hakika wataweza kukamilisha ndani ya muda huo.
Naye mtendaji mkuu wa WMA Albani Kiula alikuwa na haya ya kusema.
Hali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu kwa kuweza kutufikisha katika siku ya leo ambao tumepata ugeni mkubwa kutoka kwenye wizara yetu ya Viwanda na Biashara. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuwezesha wakati tukiendelea na ujenzi wa jengo letu hili ambalo linatarajiwa kutumika kama makao makuu ya wakala wa vipimo. Ni katika juhudi za serikali kwa ujumla katika kuboresha mazingira ya wafanyakazi katika ofisi zetu zote za wakala wa vipimo, lakini kwa serikali kwa ujumla wake. Ujenzi huu wa jengo hili ambalo leo mmeliona ulianza tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2022 na matarajio ilikuwa ni kukamilika kwake ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Lakini sasa tumeongeza kidogo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilipata mkandarasi wetu. Kwa hiyo matarajio yetu kwa sasa ni kukamilika kwa ujenzi huu siku ya tarehe 10 mwezi wa pili 2025. Ujenzi huu kwa sasa umefikia asilimia 95.2 na gharama nzima ya ujenzi wake ni bilioni 6.2 na mpaka sasa tumeshalipa takriban bilioni 5.8. Kwa hiyo utaona kwamba kiasi kilichobaki ni kidogo. Tumekuwa tukimpa nguvu kandarasi kwa kadri ya kazi anazozifanya. Kwa hiyo ni matarajio yetu pia naye atakamilisha kwa wakati ili tuanze sasa kulitumia jengo hili. Tuendelee kutoa Zile huduma ambazo tunazitoa za ukaguzi, lakini pia na ukaguzi wa vipimo na uhakiki wa vipimo, lakini pia ukaguzi wa bidhaa zilizofungashwa. Kama mnavyojua, sasa hivi viwanda mbalimbali vimeanzishwa nchini na sisi kama wakala wa vipimo tuna wajibu sasa wa kukagua bidhaa zile zinazozalishwa katika viwanda vyetu, lakini pia kuendelea kukagua bidhaa zile ambazo zinatoka nje ya nchi yetu, lakini pia kuendelea kuhakiki vipimo katika sekta mbalimbali, mfano afya, usalama na mazingira.
Na hapa nawaletea mkandarasi na mwakilishi wa mkandarasi mshauri wa jengo hilo wakielezea changamoto na hatua mbalimbali za ujenzi zilipofikia na kuahidi kukamilisha ifikapo Februari 10 mwaka huu.
Mimi naitwa Burhanuddin Hamza, ni msanifishaji wa majengo upande wa mkandarasi Mohamed Builders. Karibuni sana kwenye jengo letu ya WMA. Sisi kwa sasa hivi mnavyoona tumefikia kwenye hatua ya asilimia 95.2 na kazi bado inaendelea na tuko tunakaribia kuimaliza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tarehe 10 Februari inshallah, yani hiyo mjengo itakuwa operative na watu wa WMA wataweza kuanza hiyo jengo na kuifanyia kazi. Asanteni sana, karibuni tena.
Labda tuambie huu muda mpaka tarehe 10 Februari ndio muda mliokuwa mmepanga mwanzo kwenye mkataba au
Kwa kusema kweli, muda uliokuwa inatakiwa iishe hiyo jengo ilikuwa tarehe 30 Disemba, lakini sisi wakandarasi tuliomba siku 40 kutegemea na changamoto mbalimbali za kuletea vifaa vya jengo vilivyokuwa vinatakiwa vifanyiwe kazi. Na kwenye hiyo siku 40 tumepewa, tunashukuru sana client ametupa hiyo siku 40, na kwenye hizo siku 40 kazi zilizokuwa zimebaki vitakuwa vishaisha.
changamoto zipi zilizofanya?
Changamoto sana sana zilikuwa zile vifaa vinavyotoka kutoka nje. Kwa sababu kwenye hiyo jengo letu kuna vifaa vingi vya umeme, vya finishing material vilivyotoka nje nchi ya Tanzania. Sasa kidogo kutoka nje vitu hivi vilikuwa vimechelewa, na tuliambiwa kwenye siku 40 hizi vitakuwa vishafika, na tumepata habari njema kwamba hizo vifaa baada ya wiki inayokuja vinafika hapa, na ni maximum 3 to 4 days hizo vifaa vitakuwa vinafanywa kazi, na ndio maana nilivyosema tarehe 10 Februari watu wa WMA wanaweza kuanza na hiyo jengo lao, na itakuwa operative, itakuwa functional yani.
Kwa majina naitwa Rachel Lista, ni consultant kutoka MCBL Musti Consultant Bureau Limited. Sisi tuna kazi yetu ni kusimamia ujenzi unapokuwa unafanyika pamoja na contractor. Kwa hiyo tunakuwa tunasimamia ujenzi kuanzia mwanzo wa ujenzi mpaka jengo linapoenda kukabidhi kwa client. Kwa hiyo kazi tunaendelea bado kusimamia na tupo dakika ya mwisho na kazi ipo vizuri. Tunafanya kazi kila siku na contractor yupo vizuri, tunafanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Ndio, tarehe 10 tunaamini tarehe 10 itakuwa imekamilika kwa sababu kazi nyingi zilizobaki ni final touchment, ni sana sana vitu tu hivyo viwili, generator ikishaletwa kama contractor alivyosema, pamoja na hizo curtain walls zikisha nanili, lakini kazi zilizobakia zingine hizo ni final attachment ambazo ni rangi ipo final coat na hizi pavement zipo final. Kwa hiyo mpaka tarehe 10 jengo litakuwa limeshakamilika na tutakabidhi.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa katika jengo jipya la Wakala wa Vipimo Tanzania WMA jijini Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.